By the way, Rachel, umekuwa yani, unajua wewe ni mtu ambaye una express sana vitu vyako au umekuwa unajionyesha the way ulivyo na mitazamo yako kupitia Instagram. Nadhani Instagram ndio uwanja pekee ambao umekuwa ukiutumia sana sana.
Yes.
Katikati zimetokea hapa drama, by the way, za nani, Hamisa katoa nyimbo and then Ray C, kuna baada ya ile nyimbo kutoka kuna vitu aliviposti, ushaelewa? Watu wakaanza ku connect kwamba inawezekana Ray C anamlenga Hamisa. Ukilinganisha nyuma hapo ishatokea ugomvi kati yao, sijui mara nguo za Fendi, alikuwa anazi diss sana nguo za Fendi Ray C. Watu nao wakaconnect kwamba inawezekana ili ni issue inamlenga Hamisa, ushaelewa? Sasa juzi, I mean, katikati hapo umeposti uli post ile post ya Ray C. Ray C alikuwa akilalamika kwa nini hawa watu wananiattack mimi, kila anachoandika nafikiri kwamba namlenga Hamisa. Kila nikipost kitu chochote kile wana relate kwamba issue zangu mimi na Hamisa, anachokiongea mimi kinaendana labda na mambo ya Hamisa. Hii ikoje na kwa nini uliamua kuposti?
Kuhusu issue ya Ray C, nataka watu wafahamu kitu kimoja. Ray C ni public figure. Regardless the odds alizopitia Ray C katika maisha yake, tayari alishajijengea jina kuanzia zamani na muda mrefu. Katika wanamuziki mimi nitamuita bado she's a legend kwa sababu she has been there long enough. Katika industry ya muziki Ray C amejikuza kupitia vikwazo vyote mpaka akawa Ray C. Tuache tofauti zake zile za nyuma zilizopita and all that. Kila mtu anajua na watu wana matofauti yao. Kwa hiyo Ray C pia na yeye kama mwanamuziki ana haki. Unajua kuna mambo sijui ya gigi, vocal, mimi hayo siyajui sana. Wanajua the real musician. Umeona eh? Na ndio maana hata mimi wakati Hamisa anaimba sikutaka kuna nini kwa sababu sijui kuimba, kwa hiyo siwezi hata kucomment chochote. Lakini yule anajua what is vocal means, sijui gigi, sijui unafanya hivi, sound and all the stuff. Kwa hiyo aliona kuna mapungufu, ana haki ya kuongea. Ukisikiliza recently a month ago Snoop Doggy Dogg aliongea akasema miziki ya siku hizi, akasema yeah, rap style walikuwa wanapiga kelele za kina Migos.
Alikuwa na diss ile rap style ya kina Migos, ya kina nani?
Lakini did you see Migos, oh, akina fiance wake Cardi B reacted? Ameongea kilichoko rohoni kwake. So Ray C had to speak the truth to tell what it means exactly. Na kwa sababu alimbash out Hamisa, then the viewers and the followers felt kwamba she's against her. Lakini ameongea ukweli. Mimi nasema ni ukweli. Na ukweli always unauma. Yeah. Ukweli always unauma. Kwa hiyo kama ameumia, but the truth has been said. Kwa kila Ray C anachokisema anaonekana ni kibaya, lakini sio kibaya. Alisema kutoa opinion does not kill you. Opinion builds you. Kwa hiyo sasa kama ukikosea wewe, we cannot build you because you are somebody else. Wewe binadamu gani? Hata ukikua kimawazo unaweza ukadondoka leo ukaumia ukapata kovu. Those are the process of you growing up. Kwa hiyo mimi nilimback up Ray C kumpa support kwamba what you're saying is your opinion and you're right. Mtu asikubash out kwa sababu wewe ni msanii, ana haki ya kuongea. Umeona?
Sounds good. Mtazamo unajenga mtazamo hauui, au sio?
Ni kweli.
I like that. Na una urafiki labda na Ray C kwa sababu naamini mbali na kuwa star, inawezekana maybe ushai kukutana naye, unafahamiana naye and
Ray C namfahamu kitambo, zamani, kipindi kile anakuwa kwenye mziki miaka, tunaweza kusema it's a decade tangu kina JD wanakuwa. Kwa hiyo Ray C ni wakati mimi ninavyosema katika ule ukuaji wa utoto tukiwa mashuleni ndo nilipomfahamu Ray C. Lakini natumekeana heshima mpaka leo regardless whatever she was doing. Yeah. Yeah.
sounds good. Na vitu vingi unafanya Rachel kwenye Instagram yako. Juzi naona umepost picha huko gym sijui na nini. Na unapunguza nini, unasema unapunguza nyonyo sijui unapunguza nini?
Yes.
Wali ile ilikuwa ni nini? Unapunguza nyonyo how yani?
Unajua katika kufanya mazoezi kuna vitu vingi. Unakuwa una target kwani unafanya mazoezi, unataka kupunguza uzito, unataka kupunguza hips, unataka kupunguza paja, unataka kupunguza kitu fulani. Lakini mimi ukiangalia recently, kama ndugu yangu mtani wangu wa jadi alisema kwamba mimi na hii sehemu ya kifua nimejazia sana mpaka kama nanyonyesha mbwa. Lakini yani mimi hicho ndo most attracted part in my life, kwa sababu kwanza ni original. Hii kitu original, alafu yani kuipata ni ngumu sana. Tunaona wenzetu wanatumia millions and millions to build that thing. Kwa hiyo sometimes I use word sarcasm just to blow your mind. Naenda gym kutengeneza nyonyo. Kuna watu wanatamani they should have my chest but they can't have it. God gave it to me, so I'm proud of it.
Oh my gosh.
Yes. Kwa hiyo nilivyokuwa nasema vile, it's a sarcasm word just to let them know that mimi kwa nikienda mazoezi sio kwamba nipungue chochote. I just want to be slim fit. That's it. Yes.
Umeongea hivyo na nimeona juzi alikuwa anamzingua Vera kwa sababu Vera kama ukienda sasa hivi kwenye Instagram yake naona havai tena zile wigs na nini, anapost picha akiwa hana zile wigs.
Yeah.
Wakasema nao umeshaanza umetoka kwenye ufake, you trying to be real, lakini bado ingawa hips sijui na nini, hata nadisi hata hizo boobs so ni fake, so real na nini.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.